Can you feel that? Don't tell lie. Can you really?
Tumeazimisha siku ya yoga duniani. Kwa kawaida inaadhimishwa kila tarehe 21 mwezi wa sita, lakini sisi tumeamua kuadhimisha siku ya leo ya Jumapili ili watu ambao waliopo makazini wapate nafasi ya kuhudhuria leo.
Unaotumia akili, unaotumia na viungo mbalimbali vya mwili, lakini haswa kinachofanyika hapa ni kuweka combination kati ya mwili, nafsi na roho, body, soul and spirit. Yani wanazichanganya kwa pamoja, kwa maana ya kwamba mwili utafanya mazoezi, lakini nafsi itafikiria na roho itafanya kazi ya kiroho. Utajikinga na magonjwa mbalimbali. Wanachofanya hapa ni kufanya mwili uwe active ili uweze kupambana na wale vimelea vinavyoleta magonjwa. Kwa hiyo Watanzania wana jambo kubwa sana la kuiga hapa, na saa zingine kumbe magonjwa mengine ni ya uzembe tu, lakini ukifanya yoga mimi nafikiri utaepukana na magonjwa mbalimbali kama shinikizo la damu, kama kisukari na kadhalika. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi niseme mchezo huu ni mchezo mzuri, mazoezi haya ni mazoezi mazuri, kila mtu aweze kufanya kwa wakati wake. Maana inachukua tu dakika 15 kwa mazingira ya kawaida kwenda na zile step zao, lakini wakati huo ukitoka baada ya dakika 15 mwili mzima umeshughulishwa, yani kila kiungo kwenye mwili kimeguswa, na ukianza asubuhi kama kila kiungo kiko sawa, maana siku nzima unaenda ukiwa vizuri.
Ushiriki wa mwaka huu umekuwa mkubwa sana. Kila mwaka huwa tunafanya tokea tuanzishe Fun Retreat, huwa tunaazimisha yoga kila mwaka mwezi wa sita, na ushiriki wa mwaka huu unazidi kuwa mkubwa zaidi compared na mwaka jana. Watu wamehudhuria wengi sana na tunafurahi sana, na hopefully mwakani pia watu watashiriki wengi pia. Hakuna mahusiano yoyote ya kiimani na mazoezi ya yoga. Yoga anaweza kufanya mtu yoyote wa dini yoyote, kama nilivyosema, umri yoyote. Haya ni mazoezi mazuri kwa ajili ya viungo pamoja na kukuza akili.
Ubalozi wa India na nchi ya Tanzania una ushirikiano mkubwa sana. Ukiangalia kwa mfano kwa sekta ya kimatibabu wameshiriki kwa namna nyingi. Kwa mfano wagonjwa wengi wa Kitanzania ambao wanapata labda pengine wameshindwa kupata huduma hapa, wao wanaenda India. Lakini ukiangalia jamii ya Kiindia hapa imeshiriki moja kwa moja kwenye biashara mbalimbali ambayo inachangia pato kubwa la nchi yetu kupitia kodi mbalimbali wanazolipa. Kwa hiyo ubalozi wa India uko karibu sana na serikali yetu, na nafikiri ushirikiano huu utaendelea kwa siku zinazokuja.
Kuanzia nianze yoga sasa ni mwaka wa 7, na imeleta mabadiliko katika maisha yangu kwa sababu kwanza nilikuwa naishi maisha ya stress. Maisha yetu sisi ni magumu, changamoto za hapa na pale. Nikawa nakunywa pombe sana, kukaa na magenge ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo baada ya kuanza kufanya yoga ikaniepusha na ikasababisha niweze kuishi maisha yangu na kutambua maisha yangu na pia kunisaidia kuishi na watu, jamii inayonizunguka na mazingira yangu pia. Kwa hiyo kuanzia nimejua hicho kitu na imenisaidia, sijaweza kuacha tena na nitaendelea kufanya kadri nitakavyozidi kuwepo.
Next, same, use the energy and rub on your palm. Rub, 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 rub. What you're feeling?
Azam TV, burudani kwa wote.